Anasema hivyo Nabii Allah Yusuf wakati anaingia jela na wale watu wawili alioingia nao, wale watu walioingia nao waliota ndoto kwa mujibu wa zile aya tulizoeleza, na walimwona Yusuf anaweza akafunulia ndoto zile ambazo wameziota. Wakamfuata Yusuf. Yusuf akawaambia, kabla ya kuletewa chakula mimi nitawafahamisheni kuhusiana na ndoto mlizoota, majibu yenu nitakupeni. Kabla ya kuwapa majibu, akaanza kuwafanyia dawa, akawaambia, hii hali mnayoniona nayo mimi ya kuniona labda ni mtu mwenye kumcha Allah, ni mtu na sehemu ya ufahamu wa mambo. Akawaambia hii haijaja hivi hivi, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, mimi niliziacha mila za watu ambao hawamwamini Allah. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun, na wao akhira wakufuru. Na subhanallah kwamba mila zote ambazo zipo katika wajhi al-ardh ambazo hazina asili ya mbinguni. Tukizungumzia asili ya mbinguni, maana yake ni zile mila ambazo chimbuko lake ni wahyi unaotoka mbinguni, lakini wanadamu wakazifanyia taharifu. Ukiachilia mila hizo zenye asili ya mbinguni, mila zote ambazo hazina asili ya mbinguni, hii sifa aliyotaja Yusufu, hizo mila zinahusika. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, namba moja, kwamba mila zote ambazo hazina asili ya mbinguni watu wake hawamwamini Allah, hawamwamini Allah watu wake. Maana yake utakapokuwa kwenye mila ambayo sio Uislamu, huwezi ukawa na imani iliyokuwa madhubuti, huwezi ukawa na imani iliyosalimika. Kwa nini? Kwa sababu kama una imani iliyosalimika, maana yake usingekuwepo huko. Kuwepo kwako huko inaonyesha kwamba imani yako haijakuwa sawa. Maana yake huamini uwepo wa Allah, huamini hukumu ya Allah. Kisha akasema wahum bil akhirati hum kafirun, na wao watu huko akhira pia wamekufuru, hawaamini.